Watendaji wote wa mitaa na wa kata waandae orodha ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa ngazi ya kata na mtaa, waonyeshe majina yao, nafasi zao, kama ni mwenyekiti wa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, lakini waseme na wasifu wao mwingine. Huyu ni mjumbe wa kuchaguliwa, ana kazi gani nyingine ambayo amewahi kufanya au anafanya kwa sasa? Tumeelewana? Lakini aonyeshe hali ya mahudhurio yake na ushiriki wake kwenye vikao vyetu vya kamati ya ulinzi na usalama kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo naandika Sarah Msafiri, mwanajeshi mstaafu. Sawa, CV yake ni nzuri, lakini anahudhuria vikao, anapatikana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tunahitaji hizi CV, hizi taarifa ziweze kutusaidia, tuwasaidie kufanya hiyo nini, tathmini, kwamba mwenyekiti anaitisha vikao, wajumbe hao wapo, na kama wapo wanakuja. Asije akawa ni profesa nani, kumbe hata kupatikana hapatikani. Sisi tunasoma CV tunaona huyu anafaa, kumbe hata kupatikana hapokei simu za mwenyekiti. Kwa hiyo ninaomba hiyo kazi ifanyike na zoezi hili liratibiwe na ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya, afisa tawala atalisimamia kwa kushirikiana na DSO, ili tuone kama kata yako ina mitaa 6, kata yako ina mitaa 10, kata yako ina mitaa 7, tupate orodha yao kwenye kila kata na status zao, CV zao na jinsi wanavyoshiriki kwenye vikao vyetu. Naamini hilo tutalifanya mapema kabisa. Kingine, nimemwomba OCD na kamanda wetu wa uhamiaji wa wilaya wafanye ziara, wapite kwenye kila kata, na wakifika kwenye kata hizo, mbali na makundi mengine watakaotaka kukutana nayo, wakukutane na hizi kamati za ulinzi na usalama za mitaa ya kata husika. Tumeelewana jamani? Ili waweze kupata changamoto za utendaji wao wa kazi, lakini waweze kuwashauri na yale mengine ya kuyachukua yaletwe huku kwetu juu. Na naamini zoezi hilo litaanza muda sio mrefu. Kingine ambacho nataka kusisitiza kwamba ni yale niliyoongea mwanzo, kwamba sisi Kigamboni tumeamua kuwalinda raia wema. Kwa hiyo ni jukumu na ni lazima na ni wajibu wa kila mwananchi anayeishi Kigamboni ajibadilishe awe raia mwema. Hatutakuwa na msamaha wala mijadala kuhusu mtu ambaye ni mwananchi lakini sio raia mwema. Kwa hiyo tumeamua kulinda raia wema. Kati ya watu 10 tutatetea raia wema kwa sababu kwanza ni wengi na ndio walioiweka serikali hii madarakani, na tulikubaliana kwamba tutahakikisha tutalinda usalama wao. Kwa hiyo hilo ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Tutafanya chochote tutakachoweza kwa wale ambao sio raia wema. Kwa hiyo hii ndio message ya wilaya ya Kigamboni. Yeyote anayetaka kufanya kazi Kigamboni, anayetaka kuishi Kigamboni, lazima acomply, akubaliane na masharti ya maisha ya Kigamboni. Tumeelewana jamani? La mwisho niseme kwamba tunaendelea kufanya tathmini ya wenzetu ambao waliomba maombi tukawapa silaha. Tuna orodha na idadi ya silaha ambazo tumetoa kwa raia wenzetu. Lakini tunasikitika matukio haya ya vibaka vibaka na wezi yanaendelea kutokea wakati tuna raia ambao tulijiridhisha tukawapa silaha. Haiwezekani milango inavunjwa, watu wanapigwa mapanga, mageti yanavunjwa, lakini hatua 10 kutoka pale au ukuta huo mmoja tunaoshare na mwenzetu aliyepata matukio, kuna mtu ana silaha. Lakini kuna wengine wanaibiwa mpaka silaha inaibiwa, amelala na koroma. Tumelala jamani? Tuna matukio watu wameibiwa ndani, wamelala mpaka silaha imeibiwa. Tunaendelea kufanya tathmini. Tuna askari tulionao, taarifa tulizonazo kwa wananchi wetu wema, raia wema, na silaha hizo chache zilizopo zingetosha kuhakikisha hatuna vibaka vibaka. Sasa ni fedheha vibaka na wadokozi tunaenda kukabidhi jeshi la polisi, tunaenda kukabidhi vyombo vya majeshi, kuhangaika na kibaka ambaye anapanga. Hii ni fedheha na ni aibu na hatutaweza kuivumilia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wananchi ambao tuliwajadili wote na tukakubaliana kuwapa silaha. Silaha zile sio za kuatamia kitandani. Tumeelewa jamani? Silaha zile sio za kwenda baa.
Silaha zile sio za kutishia watu, silaha zile ni za kujilinda wewe na raia wote. Kwa hiyo tunataka kuona matokeo haya kwamba kweli kulivamiwa, lakini wapo wenzetu waliotoka wakasaidia. Lakini kumevamiwa alafu tukifanya assessment kuna silaha kama moja mbili, tutatafakari kwa sababu silaha bado ni mali ya serikali. Tumeelewana jamani? Hilo ni kubwa sana, lazima tuliangalie. Sasa kikao hiki cha leo pamoja na majukumu niliyotoa kwenye baadhi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kwa watendaji wetu wa kata na mitaa, tutaitisha kikao kingine tarehe 28 mwezi Mei. Kikao hichi ni cha mrejesho wa haya ambayo tumejadili leo na haya ambayo yanaenda kufanyiwa utekelezaji, ili tuje tuone mtaa gani umelemewa, kata gani imelemewa, muundo gani utumike wa namna ya kufanya operation ziwe na matokeo zaidi na ziwe zina ushirikishwaji wa viongozi wetu wa serikali za mitaa na wale wananchi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kikao hichi mkurugenzi tutakiitisha, na kikao hichi kitaenda sambamba na semina. Tutoe semina ya kutosha, wenye viti na watendaji, kila mtu ajue majukumu ya kazi yake na wajibu wake katika nafasi alionayo, lakini mipaka ya kazi yake ni ipi. Lakini vile vile tujue kwamba anaenda kuripoti wapi. Tusibaki kwenye muhimili mmoja kwamba jeshi la polisi, jeshi la polisi au mgambo, mgambo. Inawezekana kuna wenzetu ambao hawafanyi kazi vizuri, lakini bado tunategemea taarifa kutoka kwa hawa ambao hawafanyi vizuri. Inawezekana tuna mgambo wetu huko hawafanyi vizuri, inawezekana tuna askari wetu wa kata huko hawafanyi vizuri. Sasa mmekaa mmejifungia, mnalaumu taasisi nzima. Kumbe mbali ya askari kata wapo maaskari wengine tu wa juu, lakini vipo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo askari yoyote anawajibika kwenye vyombo hivyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa semina hiyo tutaitengeneza vizuri, na kwa vile itakuwa ni mwezi wa Ramadhani umepita, tutakuwa na muda mzuri wa kutosha wa kuona haya tuliyojadili leo na hatua tunazoenda kuzichukua na zingine ambazo tutakuwa tumechukua, lakini na nini tufanye ili tuone kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake vizuri. Kwa hiyo mimi jamani, ndugu zangu, niwashukuru sana. Najua tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, niwatakie mfungo mwema, tumalize salama, Idi njema, tuende tukafanye kazi. Mimi binafsi siamini kabisa hawa wezi na vibaka tunatumia silaha za kivita. Tukijipanga sisi wenyewe tutawamaliza tu, na wao wenyewe watabadilika tu. Kwa hiyo ninaamini kikao cha leo kitatoa matokeo mazuri kuanzia sasa na mpaka pale tutakapokutana, na kila mtu atakuja ataiga mfumo unaotumika na Kigamboni katika kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.